Kwa sababu chama yetu tulikuwa naye ya Jubilee ilitekwa nyara na ikanaswa na wale wa NASA. Sasa ndio tukapata matatizo ya vile ya kuisukuma mbele, ndio tukafanya mpango ingine ya kujaribu kufikia ile mambo yote tulikuwa tumepanga. Na makosa ilitokea wakati wale walipatiwa nafasi ya kuongoza chama yetu na Mheshimiwa Rais, kuna watu pale walipatiwa nafasi ya kuongoza chama yetu, wakaivuruga, wakafukuza wanachama, wakafukuza hawa wabunge walikuwa kwa makamati. Ati unasikia huyu Jane Kihara alitolewa kwa kamati, ati yule Babu Owino ndiye akawekwa kwa hiyo kamati, ule wa matusi mingi akatolewa wabunge wengine. Ati sasa chairman ya finance committee ya bunge ya hii serikali yetu sisi ya komera komera hii, ati chairman ya finance committee ni mama mwingine anaitwa Gladys Wanga wa matusi mingi. Ndio, so unaona sasa ilipata matatizo hiyo chama yetu. Ndio tukaona badala ya kupoteza network, wacha tujipange na hii wera ni wera, hii wera ni wera hii. So sitaki kusema kuzidi hapo, tutaenda pale ndio tuweze kuongea na wananchi wale wengine. Father, mimi nimeona nakala ya yale mipango mko naye ya kubadilisha sehemu hii iwe sehemu ya parokia mpya baadaye. Tutapata nafasi mkitualika ili tuweze kuja kuwasaidia katika kazi hiyo. Na sisi hatuna aibu na matoleo kanisani. Sisi tunampenda Mungu na tunafuata mambo ya Matendo ya Mitume, Acts 20 na mstari wa 35 inasema ya kwamba msichoke kutenda mema, lakini 35, verses 35 ya hiyo Acts, Paulo anasema, na mimi kwa yote niliyowafundisha na wakumbusha msisahau wanyonge. Lakini vile vile ukisoma part B ya hiyo verse 35 inasema, na kama vile Yesu mwenyewe alisema, amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Sio ati padri alisema, sio Father Timothy na sio bishop. Yesu mwenyewe alisema amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Sijui kama tunaelewana. So we value coming to church. Na sisi hatutishwi na wale wanatukejeli, kwa sababu hata wakati Nehemia, kwa wale mnasoma Biblia, wakati Nehemia alikuwa anajenga ukuta wa Jericho, kulikuwa na watu wawili, mwingine anaitwa Sanballat na mwingine anaitwa Tobias. Watu wajeuri sana. Walikuwa wanamwambia huyo Nehemia, hii ukuta unajenga hii itabomoka. So tuko na Sanballat wa siku hizi. Tukijenga kanisa wanatukejeli, wanatuambia maneno. So hawa Masanballat na Tobias vile walishindwa mpaka ile wall ya Jerusalem ikajengwa, na tutawashinda mpaka tukamilishe ujenzi wa kanisa. So asante sana Father kwa kutukaribisha hapa. Thank you very much for speaking to us the word of God. Na ujue ya kwamba we are the flock or the sheep of your flock. Sisi tuko hapa na tunawaheshimu katika ile kazi mnafanya, and thank you for being our partners in making this country move forward. Kwa sababu hiyo, hata ingawaje Tumekuja kutoa shukurani. Najua rafiki yangu Francis ametoa shukurani yake kiasi, na mimi nitamuunga mkono. Niko hapa na shilingi 500,000 ya kusaidia katika kuanzisha hiyo kazi. Naona mumeweka pale maneno mingi, alafu mtanieleza, si ndio Father? Mtatupangia alafu tukuje tufanye. We mheshimiwa, sasa fanya namna hiyo. Asante sana, asanteni sana. Mwathani amurathime. Haya, na Mheshimiwa Ndindi Nyoro anasindikiza na 50,000. Sasa asante sana. Thank you. Thank you.